Mambo vipi, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Kiswahili TV. I hope uko poa au sio bana? Sasa mara baada ya stori nyingi ambazo zimekuwa zikizungumziwa kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Harmonize, wengi wao wamekuwa wakijaji au wakizungumza kuhusiana na ishu yake yeye kwenda kanisani akihitaji kufanyiwa maombi ili aweze kupata mke aliyekuwa mwema. Sasa watu wamekuwa wakijaji ya kwamba pengine amelipwa ili aweze kufika kanisani hapo, kwani inavyofahamika Harmonize ni Muislamu. Sasa inakuwaje kuonekana eneo kama kanisani? Sasa Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika, lakini pia kuwajibu wale wote ambao wanadhania ya kwamba amelipwa ili aweze kwenda kanisani hapo. Sasa aliweza kuandika kwamba ukimpa sikio Mungu, shetani anawaingia wanaokuzunguka. So hata ukisema usimsikilize shetani, bado utamsikia kupitia binadamu. Went to Pastor Tony to spend my Sunday, nione watu wakijifunza. I just wanted to be where God speak as a lot going on. Inachekesha sana kuona baadhi ya watu wakidhani nimelipwa to be their lul. Sishangai cause nobody knows when biz level. Kuna mchungaji anayeweza kulipa au kununua imani yangu. Nishavuka huko. Proudly Muslim forever. I will be going church, hasa zile zinazofundisha kumjua Mungu, how to be a good person, how to make money and how to spend it. That is how my mind tells me now. So Harmonize amemaliza kwa kusema hayo maneno ambayo aliweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, huku lengo likiwa ni kuwajibu wale wote ambao wanafikiria ya kwamba amelipwa ili aweze kufika kanisani pale. So Harmonize ameweza kuelezea vizuri kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba anaweza kwenda kanisani as long as ni kanisa ambalo linafundisha kumjua Mungu, lakini pia kuwa mtu mzuri, namna ya kutunza fedha na vitu kaa hizo. So Harmonize ameweza kuwajibu vizuri kupitia ukurasa wake wa Instagram, unaweza ukaona pale. So jina langu ni Yasinta Daniel, usisite kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Facebook, Instagram, lakini pia YouTube channel yetu ya Kiswahili TV. Lakini pia usisahau kulike, share na kucomment also bana, lakini pia kusubscribe.